Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola vya kiuchunguzi. Hivi karibuni yaliibuka matukio ya kubaka, lakini baadaye kusababisha vifo kwa watoto maeneo ya Mbagala, Mbagala Kibonde Maji na Mbagala Kuu. Mpaka sasa hivi jitihada zinaendelea kufuatilia matukio hayo na watuhumiwa wawili wanahojiwa, lakini kazi kubwa ya kuwafuatilia watuhumiwa wengine ambao wanadaiwa kujihusisha na vitendo hivi inaendelea. Wakati huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza na linafuatilia kwa karibu taarifa ambayo imesambaa mitandaoni ambayo inahusisha swala la kupotea kwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Adinani Hussein Mbezi au maarufu kama Adamu mwenye umri wa miaka 32, lakini alidaiwa alikuwa ni mkazi wa Kinyerezi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, imedaiwa kuwa mtu huyo alikamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza, kwa mujibu wa taarifa hiyo, na baadaye inadaiwa alisafirishwa mpaka Dar es Salaam ambapo ilidaiwa kuwa alikuwa na tuhuma zake eneo la Dar es Salaam na akafikishwa kwenye vituo na kuzungushwa vituo mbalimbali vya jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo imesambazwa na kudai pia kwamba baada ya kufikishwa Dar es Salaam, mtu huyo ambaye hajapatikana anaitwa Adinani, ndugu na jamaa walipigiwa simu mara kadhaa na watu mbalimbali ambao walijitambulisha kuwa ni maafisa wa polisi na walidai wapewe pesa ili aweze kuachiliwa. Ukweli kuhusiana na tuhuma za mtu ambaye amedaiwa kuwa Adinani ni kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kweli linamtafuta mtu huyo ambaye anajulikana kwa jina la Adinani Hussein Mbezi maarufu kama Adamu na wenzake kwa tuhuma za kuteka watu waliodaiwa kuwa ni wafanyabiashara hapa jijini Dar es Salaam, na wakati wakiwa wanatekeleza uhalifu huo walikuwa wakijitambulisha kwa nyakati tofauti tofauti kama maafisa wa TAKUKURU, wakati mwingine wanajitambulisha kama maafisa wa polisi na wakati mwingine wanajitambulisha kama maafisa wa usalama wa taifa. Watuhumiwa hao akiwemo Adinani ambaye wanatafutwa mpaka leo na jeshi la polisi, tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2023 walimteka mtu mmoja mwenye asili ya Kihindi aliyejulikana kwa jina la Maz Mohamed mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Upanga saa 5:05 asubuhi maeneo ya barabara ya Bibi Titi hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kumteka walimnyang'anya kiasi cha pesa kinachodaiwa kuwa ni shilingi milioni 357 na pesa za Kimarekani dola 38,000. Taarifa ya tukio hili iliripotiwa kwenye kituo cha polisi na baada ya kufanya tukio hilo wakamtelekeza huku wakiahidi kwamba lazima baadaye awamalizie pesa zingine shilingi milioni 100, la sivyo watapoteza maisha yake. Tarehe 12, siku iliyofuata, watuhumiwa hao hao waliendelea kutaka kupata pesa nyingine kwa vitisho kutoka kwa mlalamikaji, ambapo alitoa taarifa polisi, jalada likafunguliwa na mtego ukawekwa, na ilipofika majira ya saa 8 ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023 maeneo ya daraja la Tanzanite, watuhumiwa hao walijitokeza wakiwa na gari namba T 146 DPY Wakiwa wanataka kuteka tena mfanyabiashara yule kwa lengo la kumalizia pesa iliyodaiwa kubaki kwa vitisho kwamba wao ni maofisa wa TRA, wa TAKUKURU na polisi kama timu maalum ya kufuatilia watu wa namna hiyo, lakini huku wakiwa wanafanya vitendo vya unyang'anyi. Polisi walifanya mtego eneo lile, lakini watuhumiwa hawa akiwemo Adinani walivyobaini wanafuatiliwa na polisi, walikurupuka na gari lile wakakimbia, wakazunguka baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam, na baadaye walipotaka kukamatwa wakalitelekeza gari hilo eneo la Muhimbili na wakatokomea kwa maana ya kukimbia. Baadaye gari lile ambalo mpaka sasa lipo kwenye kituo cha polisi cha Selander lilivutwa na jeshi la polisi likawekwa pale kama kielelezo kuhusiana na tukio lililofanywa tarehe 11 mwezi ambao nimeutaja na mwaka nilioutaja, mlalamikaji akiwa ni huyo ambaye nimemtaja. Kwa hiyo ni kweli ndugu na marafiki walifika ofisi ya upelelezi kufuatilia jambo hili baada ya taarifa zile za matapeli, lakini walihakikishiwa kuwa jeshi la polisi bado linamtafuta, halijamkamata wala halijamchukua mtuhumiwa huyo kutoka Mwanza kumleta Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyo na wenzake kwa tukio lililofanywa kwa mlalamikaji niliyemtaja na anwani ambayo nimeitaja, bado anatafutwa akiwa pamoja na wenzake, na watakapokamatwa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuhusiana na taarifa mbalimbali za matukio ambazo zinajitokeza, wasisite kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au mamlaka zingine za kisheria ili watu wanaotuhumiwa kujihusisha na matukio ya kihalifu waweze kukamatwa. Jeshi la polisi linaendelea kukanusha tena taarifa ambazo pia zinazagaa kwamba wakati matukio haya ya kubaka ambayo jeshi linachunguza kwamba wahalifu na miili ya marehemu kwamba ilikutwa imenyofolewa sehemu za siri, figo, moyo na viungo vingine muhimu vya binadamu. Taarifa hizo sio za kweli. Jeshi la polisi lilifika maeneo ya matukio yote ambayo yametokea maeneo ya Mbagala. Si kweli hata huyu mtoto anayedaiwa wa juzi Yusra kwamba alinyofolewa figo au moyo kama ambavyo mmoja wa watu ambao wamejitokeza kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba matukio yako namna hiyo. Taarifa zile zinataka kujenga hofu lakini na taharuki, lakini tunahakikishia jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi ya ziada kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba vitendo hivi haviendelei, lakini pia wahusika kwa mujibu wa ushahidi utakaokuwa umekusanywa wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili haki iweze kupatikana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.